Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Hello watazamaji na wasikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni tena katika miendelezo hii mizuri ya vipindi vyetu vinavyowajia hapa kila siku katika masaa haya ya jioni. Karibuni ndugu, jamaa na marafiki, tunapokwenda kujifunza somo la 312 lililobeba ujumbe unaosema mikate 12 ya shayiri na vikapu 12 vya masazo yake. Upo nami James katika siku hii ya leo kama mwenyekiti, lakini tupo naye mchungaji Tula kama mnenaji mkuu katika siku hii ya leo. Karibuni nyote tujifunze kwa pamoja ili hizi kweli za milele, ili mimi na wewe tuweze kuchagua ni upande upi tutakaosimama katika nyakati hizi za mwisho. Kabla ya kuendelea zaidi, mtazamaji, nimkaribishe mchungaji Tula tufungulie kwa ombi. Baada ya ombi tutaendelea.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa hii jioni njema ambapo unatuleta pamoja kwa ajili ya kujifunza kweli za milele. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Mjumbe ana ujumbe na anafanana ujumbe. Hiyo ndiyo iwe nia yetu daima. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 312 lenye kichwa kinachosema mikate 12 ya shayiri na vikapu 12 vya masazo yake. Mwenyekiti, naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Mathayo 14:20.
Fungu la maandiko linasema, wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa.
Asante. Tunaanza na utangulizi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Bwana amenionyesha mimi kwamba roho za thamani zinapata njaa na kufa kwa hitaji la ukweli wa leo wa kutia muhuri chakula cha wakati ufaao, na kwamba wajumbe wepesi Wanatakiwa kuharakisha katika njia yao na kulisha kundi kwa ukweli wa leo. Nalimsikia malaika akisema, waharakishe wajumbe wepesi, waharakishe wajumbe wepesi, kwani hatima ya kila roho itaamuliwa karibuni, ama kwa uzima au kwa mauti. Review and Herald, Septemba 1, 1849, ukurasa wa 11. Kauli ya Ellen White iliyopo katika kitabu cha Christ's Object Lessons kurasa 406 kuhusu sauti ya Mungu na sauti ya bi harusi humaanisha bi harusi wake watakatifu 144,000 ambao wanaamsha wasindikizaji 12. Hebu nisomee Ufunuo 18:23.
Inasema hivi: wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako.
Haya, nisomee na Yoeli 2:16.
Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake.
Asante. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba wakingoja karibu, sio katika nyumba ya biharusi, kuna wanawali 10 waliovaa mavazi meupe, kila mmoja amebeba taa inayowaka na kuzi dogo kwa ajili ya mafuta. Wote wana mashaka wakiangalia kwa ajili ya ujio wa bwana harusi, lakini kuna kuchelewa, yani tangu mwaka 1844 mpaka leo. Saa baada ya saa inapita na wanaongoja wanaendelea kuchoka na hatimaye kusinzia. Wakati wa usiku wa manane inasikika, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Waliosinzia, maana wote 12 walilala kulingana na Mathayo 25 mstari wa 5. Kwa ghafla wanaamka na kusimama kwa miguu yao. Wanaona msafara ukikaribia wenye kung'aa kwa mienge na furaha kwa mziki. Wanasikia sauti ya bwana harusi na sauti ya bi harusi. Wanawali 10 wanachukua taa zao na wanaanza kuziweka sawa katika haraka ya kutoka. Lakini watano wamekataa kujaza viriba vyao kwa mafuta au tabia. Hawakutegemea kukawia muda mrefu hivi na hawajajiandaa kwa ajili ya tahadhari. Christ's Object Lessons ukurasa 405 na 406. Sauti ya biharusi inawaamsha wanawali 10. Wote walichoka na kulala kulingana na Mathayo 25 mstari wa 5. Kisha bi harusi ni mtu tofauti, si ndio jamani? Ambaye yuko macho kabla ya kuamsha wanawali 10. Mwanamke anapoolewa huwa halali siku hiyo, kwa hiyo ataamsha wengine. Hii inathibitishwa katika Isaya 62 mstari wa 11, ambayo mama yani Sayuni anasema kitu kile kile katika maneno yale yale kwa binti yake, kama mavuno ya kwanza ya zao la nafaka. Bi harusi amekomaa au kutayarishwa kwanza.
Kwanza.
Nisomee Isaya 60 na ngapi? Na 2 mstari wa 11. Sawa, sawa, hebu tusikilize Isaya 62 mstari wa 11. Isaya 62:11. Haya. Isaya 62:11, nisomee hapo. 62 mstari wa 11. Hiyo hapo. Soma hapa Isaya 62 mstari wa 11.
Ya. Isaya 62 mstari wa 11 inasema hivi. Inasema, tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia.
Anasemaje?
Mwambieni binti Sayuni, tazama, wokovu wako unakuja, unakuja.
Wokovu wako unakuja. Asante. Bi harusi anafanywa tayari kwanza, si ndio? Kulingana na Ufunuo 19 mstari wa 7.
Wa 7.
Hebu nisomee hiyo Ufunuo 19 mstari wa 7 hapo.
Anasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari
Mkawa amejiweka tayari, sawa? Haya. Umuhimu wa vikapu 12 vya masazo ya mikate ya shayiri, si ndio jamani? Tuangalie Yohana sura ya 6. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia. Yohana 6 mstari wa kwanza. Nasoma Yohana 6 mstari wa pili.
Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
Haya, mstari wa 3,
Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
mstari wa 4.
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu.
Na mimi nisome mstari wa 5, anasema kwamba basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Soma mstari wa 6.
Na hilo alilinena, anasema, na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda.
Alijua mwenyewe atakalo. Haya, soma na huo mstari wa 7.
Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu?
Mstari wa 8.
Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano
Mikate mitano ya
ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Ni hivi ni kitu gani kwenye bahari ya watu? Si ni bahari ya watu? Bahari wewe, bahari, unajua bahari utaweza kuweka nini mpaka uishibishe. Mstari wa 10.
Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao.
Mstari wa 11.
Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka.
Nisomee Yohana 6:12 vile vile.
Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote chochote.
Kisipotee, maana yake unatakiwa kuwa mchumi.
13 inasema, basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula.
Asante. Vikapu 12 huwakilisha makabila halisi 12 ya Israeli. Umesikia kwa jamani? Yaani watakatifu halisi 144,000 na biharusi wa shairi, biharusi wa malimbuko, kwani shairi lilikuwa ni zao la kwanza kukomaa na kuvunwa kule Mashariki ya Kati. Shairi ilikuwa inapeperushwa kama tita kwa Bwana, kama malimbuko ya mavuno. Hali kadhalika biharusi mwenye nguvu watakatifu 144,000 ni malimbuko au matokeo ya kupeperusha ya haki kwake. Dunia nzima itaiona haki yake, yani Sayuni, kulingana na Isaya 62. Wageni ni ngano, The Great Controversy, kurasa 427. Kama wageni ngano hawawezi kuwa biharusi, yani malimbuko ya shairi. Kuna wageni na kuna nini? Biharusi au shairi. Ndio maana kuna shairi, kuna ngano, kuna magugu, kuna miiba. Tulishaeleza hayo mambo yote huko nyuma. Wanawali wa biharusi sio biharusi na biharusi sio wanawali wa biharusi. Kuna wanawali na kuna biharusi, ni wanatofautiana. Biharusi ni viongozi au nguzo katika hekalu kulingana na Ufunuo 3:10 hadi 12. Na wageni ni watu wa Mungu, yani wanawali wa biharusi. Biharusi malimbuko anawaamsha wanawali wote 10 wakati wa kilio kikuu kulingana na Christ Object Lessons kurasa 405 hadi na 6. Baada ya kuamshwa biharusi wanawali, baada ya kuamshwa biharusi wanawali wageni wanaungana katika kutoa wito na watakuwa mbegu kwa ajili ya matunda kwa kuwa mashahidi, kwani ni watakatifu 144,000 wanaobadilishwa bila kuonja mauti. Wengine wote watakufa kifo cha mashahidi au kupumzishwa. Anasema kwamba Harusi inawakilisha kupokea kwa Kristo ufalme wake, yaani mji mtakatifu Yerusalemu mpya, ambao ni mji mkuu na mwakilishi wa ufalme, unaitwa bi harusi, mke wa mwana kondoo. Malaika akanena kwa Yohana akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho, nabii anasema, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ufunuo 21 mstari wa 9 na wa 10. Kwa wazi, hatimaye bi harusi huwakilisha mji mtakatifu na mabikira ambao wanatoka kwenda kumlaki bwana harusi ni ishara ya kanisa katika vita, the church militant. Kuna the church triumphant, watakatifu 144,000, na the church militant ni kanisa katika vita. Asema katika Ufunuo watu wa Mungu wanasema kuwa wageni kwenye karamu ya harusi ukilinganisha na Ufunuo 19 mstari wa 9. Kama wageni hawawezi kuwakilishwa pia kama bi harusi. Wageni na bibi harusi ni vitu viwili tofauti. Sema atapokea Yerusalemu mpya, mji mkuu wa ufalme wake, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. The Great Controversy kurasa 426 na 427. Anasema na alitoa dhahabu kwa uzani kwa meza ya mikate ya uonyesho, kwa kila meza, na hali kadhalika fedha kwa meza za fedha. Nyakati wa Kwanza 28:16. Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila ile mikate ya uonyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani pekee yao. Mathayo 12 mstari wa 4. Strong's namba 3899 anasema kwa mikate ya uonyesho, anasema mikate ya uwepo, chakula cha Mungu. Wale wanaokula mezani walio wakaya, mfano mkate wa mbinguni, neno mkate wa Kristo, mwili wake, kupamba karamu au karamu ya harusi ya mwana kondoo kwa heshima ya bi harusi. Mikate midogo 12 ambayo iliwekwa katika hema takatifu mbele ya Yehova kila juma. Nguzo nne. Anasema kwamba lango la ua wa patakatifu lilining'inizwa kwenye nguzo nne kulingana Kutoka 27 mstari wa 16. Nne tu, sio zaidi, sio pungufu, pamoja na amri. Ndio anasema, hebu nisomee Waebrania 10:20.
Nasema hivi, nawe angalia ya kwamba uvifanye kwa mfano wake, usije ukapotosha mpango mkuu wa Mungu. Kwa nini nne? Kwa sababu ile ile kwamba pazia ambalo linawakilisha mwili wake ilining'inizwa kwenye nguzo nne. Na kwa sababu ile, na anasema, na kwa sababu ile ile kwamba wakati anapokaa duniani uvuvio ulitupatia sisi uzima wake katika Injili nne.
Katika uvuvio ulitupatia Injili katika nini?
Injili nne.
Injili nne, si ndio? Kuna Mathayo na kuna nini tena? Marko, Luka, Injili ngapi?
Yohana. Nne.
Na kila injili unakuta kila injili ni makabila matatu matatu. Sawa jamani? Anasema kwamba nguzo nne, lango la ua wa patakatifu lilining'inizwa kwenye nguzo nne kulingana Kutoka 27 mstari wa 16. Nne tu, sio zaidi, sio pungufu, pamoja na amri. Na ndiyo anasema nawe angalia kwamba uifanye kwa mfano wake, usije ukapotosha mpango mkuu wa Mungu. Kwa nini nne? Kwa sababu ile ile kwamba pazia ambalo linawakilisha mwili wake kulingana na Waebrania 10:20 lilining'inizwa kwenye nguzo nne kwa sababu ile ile kwamba wakati anapokaa duniani uvuvio ulitupatia sisi uzima wake katika Injili nne, kama ambavyo sasa katika Biblia huonesha kukamilika na Ukamilifu. Kwa hiyo namba 4 katika patakatifu iliyoamuliwa na Mungu lazima iwe na maana fulani ya kimungu. Namna hii inatokea katika vifuniko vinne, vitu vinne vinavyofanyiza mkate wa uonyesho, ubani, mafuta ya kupaka, pia katika amri ya 4 na mahali pengine ambapo daima huelekeza kwa Kristo kama namba 4 inavyoelekeza kwa Kristo. Kwa hiyo vigawe vya 4, 12, 24, 48, 60, 12,000 na 144,000 vinatumika kuonesha makundi maalum ya wafuasi wake mahususi. Katika kuendelea na somo letu, tutakumbuka kwamba namba hii, namba ya 4, inajirudia mara nyingi, na kwa wenye fikra za kiroho ahadi ni Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote. Yohana 16:13. The Path to the Throne of God, The Sanctuary Service na Sarah Elizabeth Peck, ukurasa wa 41. Manufaa ya mikate ya uonyesho kutoka The Path to the Throne of God na Sarah Elizabeth Peck. Asiyestahili, Wakorinto wa kwanza 11:28 na 29. Ufahamu wa kiroho wa patakatifu utatusaidia kuona mwili wa Bwana. Unapokataa patakatifu, maana yake huwezi kuona mwili wa Bwana. Mkate wa unga safi. Sawa jamani? Sio tu kama kitu kamili, lakini katika kila aina zake nne. Ndipo mkate ulikuwa ishara ya Kristo. Mnasikia jamani? Ndipo mkate ulikuwa ishara ya Kristo. Unga safi ambao ulitumika kutayarisha mkate. Mnasikia jamani? Unga safi ambao ulitumika kutayarisha mkate ulikuwa ni unga uliosagwa vizuri. Chembe-chembe zote ngumu na vipande vya kukamisha viliondolewa. Hii ilimwakilisha Kristo ambaye alifanywa mkamilifu kwa njia ya mateso. Bwana, ulikuwa ni unga gani bwana uliotumika hapa?
Kwa Yesu kule?
Yani kwenye hii mikate hata meza ya Bwana unga unaotakiwa kutumika ni unga gani?
Unga wa shayiri.
Ngano, ngano sawa, lakini shayiri ndio zao la kwanza kufanya nini? Kupevuka. Kwa sababu tunaadhimisha nini?
Kupevuka.
Malimbuko ya kwanza ya nani ambaye ni Kristo. Kwa hiyo unga sharti uwe nini? Shayiri. Na wao wanaotengeneza meza ya Bwana wanatengeneza kwa ngano ambayo imekobolewa.
Shairi. Ngano iliyokobolewa.
Hawa si inabidi tuwachape fimbo.
Watiwe bakora.
Bakora tu kwa sababu gani?
Wazembe.
Huu ni uzembe. Tumia ngano shayiri. Hapa Tanzania shayiri inapatikana. Nienda Bujumbura wananiambia sisi tunatumia nini? Ngano iliyokobolewa na passion fruits. Sasa ninyi mnatakiwa kuchapwa fimbo. Anasema ikiwa tunataka kuwa kama yeye, sisi pia lazima tupitie katika hatua ya kusagwa, yani lazima turekebishwe. Ugumugumu wote na kutokuwa laini lazima viondolewe kutoka katika maisha yetu.
Yetu.
Anasema ndani ya Yesu haukuwemo upungufu. Alikuwa daima mkamilifu, daima yule yule. Ndani yake siku moja ya kutembea kamwe haikutofautiana na nyingine. Huduma ya saa moja haikugongana na nyingine. Ndani yake kila neema ilikuwa katika ukamilifu wake. Hakuna iliyozidi, hakuna ambayo haikuwa katika sehemu yake, hakuna iliyopungua. Ndani yake utimilifu kamwe haukunyong'onyea katika kujisalimisha au utulivu katika kuvumilia kwenye kuonesha tofauti. Andrew Jukes katika The Law of the Offerings kurasa wa 75. Ngoja nitoe ufafanuzi. Mikate 12 pia inaashiria makabila 12 ya Israeli au watakatifu 144,000 kama wale wanaofanyiza kitu hicho. Mkate wa uonyesho ulikuwa ni matoleo ya kweli ya chakula, mbali na unga kamili. Kulikuwa na mafuta, chumvi na maji kama mkate wetu wa meza ya Bwana, si ndio jamani? Mkate wetu wa meza ya Bwana ambao haujachachishwa, fermentation hapana.
Ya Bwana.
Angalia Walawi sura ya 2 mstari wa 1, wa 5, wa 11 na wa 13. Mafuta yalikuwa ishara ya Kristo akifanya kazi kupitia Roho Mtakatifu. Anasema tunampokea Kristo kupitia neno lake na Roho Mtakatifu anatolewa kufungua neno la Mungu katika ufahamu wetu na kuleta mioyoni kweli zake. Thoughts from the Mount of Blessings, ukurasa wa 164. Tuje kwenye chumvi. Chumvi ni nini? Nasikia? Chumvi ni kitu cha kuhifadhi, si ndio? Preservation. Ishara ya kutoharibika. Kujifunza kwa kichwa neno kutamlinda mwanafunzi Mkristo wa Biblia kutoka katika mafundisho ya upotofu na hali kadhalika mienendo ya uchafu. Chumvi wakati mwingine inawekwa kwenye barafu ili kuwalinda watu wasije wakateleza na kuanguka. Na neno la Mungu katika mioyo yetu linatulinda tusije kuanguka katika njia zenye utelezi maishani. Chumvi sio tu kwa ajili ya kuhifadhi, pia ni ishara ya kudumu. Nisomee Mambo ya Nyakati 13 mstari wa 5.
Inasema Bwana alimpa Daudi ufalme milele kwa agano la chumvi.
Kwa agano la nini?
La chumvi.
Kwa hiyo chumvi kwenye mkate wa nini? Wa meza ya Bwana ni agano la nini?
La milele.
Pia ni ishara ya hekima. Nisomee Wakolosai 4 mstari wa 6.
Inasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Ni ishara ya urafiki na ukarimu. Rejea kwa hii imefanywa katika Ezra 4 mstari wa 14. Hebu naomba unisomee Ezra 4:14.
Inasema na sisi kwa kuwa tunakula chumvi ya nyumba ya mfalme.
Chumvi ya nini?
Ya nyumba ya mfalme.
Sisi na nyumba ya mfalme, mfalme wetu ni Yesu Kristo. Tunakula chumvi yake. Anasema na kwa hiyo Mkristo anashauriwa. Hebu nisome Marko 9:50. Mkristo anashauriwaje?
Anashauriwa kwamba anasema muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Haya, asante. Kadri ambavyo tunashiriki imani yetu pamoja na wengine, tunatakiwa kufanya hivyo pasipo uchafu wa fikra pamoja na unyenyekevu wa moyo. Mtazamo wetu lazima uwe wa urafiki na ukarimu, wa amani na mapenzi mema, na kauli yetu kuwa neema, sio kuwa wasio wema au wabishi. Ni wakati ambapo tunachanganya neema hizi pamoja na juhudi zetu ili kutoa neno kwa wengine, kwamba tutakuwa chumvi ya ulimwengu kulingana na Mathayo 5:13. Neno la Mungu hutakasa. Maji yaliyotumika katika mkate huwakilisha nguvu ya kutakasa ya neno la Mungu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Mtunga Zaburi anajibu kwa kutii akilifuata neno lako. Zaburi 119 mstari wa 9. Yesu alijitoa mwenyewe kwa kanisa ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Waefeso 5:26. Yesu mwenyewe anaendelea kusema kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yohana 15 mstari wa 3. Utii kwa neno la Mungu hutakasa na kusafisha na kuinua maisha yetu na kutuwezesha sisi kuwa watumishi wa kweli wa Mungu. Neno hutakasa. Neno hutakasa, si ndio?
Hutakasa.
Hili neno la Biblia linafanya nini?
Linatakasa.
Kutakasa ni kufanya kitu kuwa kitakatifu na kukiweka wakfu kwa matumizi matakatifu. Utii kwa neno la Mungu kuna kuwakilishwa na mkate, hutakasa roho. Na Yohana 17:17 anasemaje?
Inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Asante. Tunazaliwa mara ya pili tu kwa neno la Mungu lisiloharibika kulingana na Petro wa kwanza 22 na 23.
Ni kwa neno ndipo tunakuwa washirika wa tabia ya uungu, kulingana na Petro wa pili 1:4. Mvuto wake juu ya maisha yetu huharibu maisha ya mwilini na kutoa uzima mpya, yaani uzima wa Kristo.
Kristo
Neno la Mungu laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Matendo 20 mstari wa 32. Ni kwa njia ya neno ndipo tunafanya wakamilifu. Kila andiko lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao, na kwa kuongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili. Timotheo wa kwanza 3:16 na 17. Hebu wale ambao wanahitaji kutakaswa wachunguze neno la Mungu kwa uvumilivu, kwa maombi na moyo uliopondeka wa unyenyekevu. Inapatikana katika Review and Herald, hakuna rejea zaidi iliyotolewa, isipokuwa tu kama tunakula, kuyeyusha na kutumia mkate huu wa uzima, hatuwezi kuwa na uzima ndani yetu. Ndio maana nasema msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu hamwezi kuwa na ufalme wa, hamwezi kuingia katika ufalme.
wa mbinguni.
Maana yake maneno yake haya inabidi tuyapokee, tuyale, tuyacheue ili kusudi tuwe sehemu ya nani?
Ya ufalme wake.
Yake. Anasema zaidi kuliko tunavyoweza kuishi maisha ya kimwili kama tukikataa chakula cha kimwili. Tunaweza tukaishi katika mazingira ya kupungukiwa chakula kiasi kwa wakati, lakini karibuni au baadaye maisha hukoma. Kukataa huku ni hatua ya kwanza kuelekea nyuma katika vitu vya kuombaomba vya ulimwengu. Na ndio maana Hosea 4:6 anasemaje bwana, nisomee.
Anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Wakati Yesu aliposema mimi ndimi chakula cha uzima, kama mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Uzima.
Wayahudi na pia mitume walishindana wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Unasikia alivyogeuka. Jana umekula mikate, wakatoka wanasema atakuwa anatengeneza mikate, si ni kula tu. Naona mwanadamu anavyopenda vya rahisi rahisi.
Nafikiri atashushiwa kila siku.
Mungu amekupa mikono ufanye kazi utokwe, amekupa na macho ili uone hiyo ni hatari na hiyo ni sahihi.
Jasho. Ni sahihi.
Haya, asema Wayahudi na pia mitume walishindana wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Yesu akajibu akawaambia, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Uzima.
Kuna chakula cha kimwili na chakula cha kiroho.
Cha kiroho.
Sasa lazima uheshimu. Bwana, siku moja niliona vijana wanasoma sana Biblia kuanzia saa 8 mpaka mchana kutwa, hawataki kufanya kazi hata kulima shamba. Nikachukua Biblia nikaweka kwenye sahani.
Kwenye sahani.
Saa ya chakula imefika ni vipi? Anasema hii hapa karibuni Biblia mle.
Ya kuleni.
Wakanishangaa, wanasema wewe umechizi kweli na usomi wako.
Ni sahihi.
Chukua Biblia mkatekate, sijui mtailaje basi. Yani wewe unashinda kwenda kulima shambani, unakaa kusoma Biblia. Kulima shambani kuna sehemu yake na kusoma Biblia kuna sehemu.
Kuna sehemu yake
Kwa hiyo Biblia anapokuambia Biblia ndiyo mkate wa uzima.
kiroho.
Sasa huyu mtu alipoona wamekuja wamependa mikate, kesho akawageuzia kibao akasema kwamba lazima mule nini?
Mwili wangu.
Mwili wangu. Sisi sio wala nyama za watu. Tayari wamekwazika. Asema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Uzima.
Yohana 6:48 na 51, 52 na 3. Neno hili la Mungu, haya ni maneno nini? Ndiyo yanayotupa uzima.
Ndio. Uzima.
Lakini usikurupuke ukaacha kufanya sehemu ya kimwili ukaiweka kwenye sehemu ya kiroho. Neno la Mungu ni mkate ulio hai, likitoa kusafishwa, hekima, utakaso, nguvu za kiroho na kustahimili, na mwishoni utakaso na uzima wa milele. Ufafanuzi: uhai wake Uzima wa Roho wake Mtakatifu na nafsi. Asema ubani safi wa mkate. Kulikuwa na ubani safi wa nini?
Wa mkate.
Najaribu kueleza huu mkate wa shayiri, sawa? Anasemaje? Hebu nisomee Walawi 24 mstari wa 7.
Anasema, nawe utatia ubani safi juu ya kila mstari, ili uwe ukumbusho kwa hiyo mikate, sadaka ya kusongezwa kwa Bwana kwa moto.
Asante. Ubani huu ulikuwa kama ule ule ambao ulichomwa kila siku kwenye madhabahu ya dhahabu. Mwishoni mwa juma pia ulichomwa kwenye madhabahu ya dhahabu. Sadaka ya kusongezwa kwa Bwana kwa moto iliwakilisha haki ya Kristo ambayo inachangamana pamoja na maombi ya dhati yanayotolewa na wale wanaokula mkate wa uzima daima. Si ndio jamani? Kuna watu wanakula mkate wa uzima daima.
Daima.
Kila siku lazima asoma vinjari hii Biblia. Ilifundisha somo kwamba kamwe Biblia haitakiwi kujifunzwa bila maombi, si ndio jamani? Wakati Biblia inapojifunzwa bila maombi, tunaambiwa kwamba shetani anasimama tayari kupendekeza makosa au kudunisha utakatifu wa neno, si ndio jamani? Unaposoma bila maombi kwa ajili ya kubishana tu, najifunza maneno ya nini? Ya mwanadamu. Anasema ubani ulikuwa kwenye mkate kwa ajili ya ukumbusho, au kama Moffatt anavyoeleza, kumbukumbu kwa mtakatifu wa milele, ukumbusho kwamba haki yake imeahidiwa kwa wote ambao wanajitoa kwa maombi ili kujifunza neno. Tuingie ufafanuzi. Matoleo ya kafara ya nafsi kwa kununua dhahabu iliyojaribiwa katika moto, yaani imani ambayo inatenda kazi kwa haki inayokaa ndani na upendo wa kujitoa nafsi wa Kristo. Mkate wa daima, sawa. Juu ya kivuli Kristo alisema mkate ulikuwa mbele zangu daima, Kutoka 25 mstari wa 30. Meza kamwe haikutindikiwa mkate huo, kwa hiyo unaitwa mkate wa daima kulingana na Hesabu 4:7. Wale waliochaguliwa kutoka kwa Wakohathi, mgawanyo wa Walawi, waliuandaa kila Sabato kulingana na Nyakati 1:9 na 9:32. Na mwanzoni mwa kila Sabato mkate mpya uliookwa uliletwa kwa kuhani anayeingia ambaye aliupanga mezani mbele za Bwana kulingana na Walawi 24 mstari wa 5 hadi wa 8 na Patriarchs and Prophets ukurasa wa 348. Smith's Bible Dictionary, hakuna ufafanuzi zaidi uliotolewa. Kisha mkate wa zamani ulioondolewa, sawa? Mkate wa zamani unaondolewa na kuliwa juma lililofuata na makuhani waliokuwa wakiondoka kwa niaba ya Waisraeli kwa mapatano ya milele. Walawi 24 mstari wa 8, hiyo ni ile Moffatt, toleo la Moffatt. Mwishoni mwa juma chochote kile cha mkate wa zamani kilichobaki kilichomwa kwenye madhabahu ya shaba, kwa sababu kwake ni takatifu sana katika sadaka zisongezwazo kwa Bwana kwa moto. Walawi 24 mstari wa 9. Je, hii haitufundishi sisi kwamba kujifunza kwetu Biblia kunatakiwa kuwa kwa daima, kushiriki kila siku mkate wa uzima? Eti tunajifunza Biblia saa ngapi?
Muda wowote,
Angalau kila siku, si ndio?
kila siku.
Hata angalau nusu saa. Sawa jamani? Asema kwamba je, haitufundishi sisi kwamba wakati wa juma tunatakiwa kula na kuyeyusha mkate mtakatifu daima? Lazima ule mkate na kuyeyusha. Sabato hii maalum pamoja na kushiriki kila siku kwa maombi mkate wa uzima ndiyo kitu cha kwanza muhimu ili kukua katika ukamilifu wa tabia. Ni muhimu ikiwa tutalindwa kutoka katika dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Zaburi 119 mstari wa 11. Ni muhimu kwa ajili ya utakaso, yani ni takatifu zaidi kwa Bwana.
Hakuna mbadala kwa ajili ya kujifunza neno kwa bidii. We kama hujifunzi neno la Mungu, umekwisha. Kujifunza neno la Mungu ndiyo msingi. Hauwezi kubadilishwa kwa kingine kama Kristo neno alivyofanyika mwili kulingana na Yohana 1:1-14. Kwa hiyo neno la Mungu ndani yetu lazima lifanywe mwili. Hatutakiwi tu kujua neno, tunatakiwa kuwa neno. Kujifunza kwa bidii ni muhimu. Baadhi ya Wakristo ambao wamepitia katika uzoefu wa kicho wa ua wanajua kidogo sana juu ya uzoefu wa kukua hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo kulingana na Waefeso 4:13. Wanabaki kuwa watoto au angalau mbilikimo katika maisha ya Kikristo. Kwa nini hii iwe hivi? Wote wana nafasi sawa ya kulifikia neno la Mungu, lakini wengi wanakataa au kudharau fursa zao. Ingawa karamu imeandaliwa mbele yao, wanaruhusu masumbufu ya maisha au hadaa ya utajiri kuliondoa neno. Kwa nyakati wanasoma Biblia kama wajibu wa Mkristo, lakini mioyo yao iko katika mambo yanayoshughulisha maisha ya kila siku. Wanasikia neno kama linavyohubiriwa kutoka katika mimbari, lakini linaanguka katika ardhi ya mawe au ardhi ya miiba. Halioti na karibuni hunyauka au miiba hukua na kulisonga na halizai matunda. Kama Paulo asemavyo, wamejawa na uvivu wa kusikia. Baadaye anasema ingawa iwapasapo kuwa walimu, mnahitaji utimilifu wa Kristo, si ndio? Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Waibrania 5:11 hadi 14. Je, hii haitakiwi kuwa changamoto kwa wote ambao wameingia katika mahali patakatifu? Kama Roho wa Mungu akigundua kwa ajili yetu lishe bora ya kiroho, tiba ya uhakika kabisa ni juhudi za dhati katika kujifunza neno la Mungu ambalo ni chakula chetu cha kiroho. Maandiko ni mlinzi, si ndio jamani? Maandiko ni nini?
Ni mlinzi.
Kama Biblia kwa yakini inatakiwa kuwa mlinzi katika nyakati za dhiki, tunatakiwa kuchimba chini katika machimbo yake tajiri ya ukweli, tukilinganisha maandiko pamoja na maandiko. Shetani anajua kwamba Biblia ikijifunzwa kwa moyo na fikra na roho itakuwa mlinzi wetu wakati wa hatari za siku za mwisho.
Za mwisho.
Kwa hiyo ni kazi yetu kujifunza daima ili kuweka mbali fikra za watu zikiwa zimejazwa na vitu vitakavyowazuia wasije wakapata maarifa ya Mungu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 740. Angalia pia The Great Controversy ukurasa 593. Asema lakini kama tukiziendeleza bahati zetu ili kupata maarifa ya Biblia, Mungu hatatuacha sisi katika mashambulizi ya adui. Kwa wale walio na njaa na kiu kwa ajili ya haki, ahadi ni kwamba watashibishwa, si ndio jamani? Mathayo 5 mstari wa 6.
6.
Ahadi hii ikiwekwa katika mtazamo wa imani na kuwekwa katika vyumba vya kumbukumbu haitashindwa. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 630. Mfereji wa mawasiliano hautaingiliwa. Kujifunza neno kwa kina, bidii chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kutatoa maana mpya. Roho yule yule atafanya matumizi yake kufaa. Testimonies for the Church Volume 6 kurasa 163. Hatimaye, hebu tusiwategemee wengine kufanya kazi ya kufikiri kwa ajili yetu.
Lakini hebu tuzamishe nanga chini katika hazina za neno lake. Nasema kama fursa zetu kwa ajili ya elimu zimekuwa na mpaka, ni namna gani yalivyo ya kutia nguvu maneno haya? Nisomee hiyo nukuu kutoka The Great Controversy kurasa 599.
Ufahamu wa ukweli wa Biblia hautegemei sana nguvu ya akili inayoletwa na kuchunguza, kama moja ya kusudi maalum, tamanio la bidii kwa ajili ya haki.
Ehe. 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 Kwa kujifunza funza masaa yote unaweza hii Biblia usifanye nini? Usielewe ukaona mbamba tu. Anasema kwamba mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kama yeye Mkristo angeweka nguvu zake na uwezo kila siku kuendelezwa, anatakiwa kujifunza, lazima ale na kuyeyusha neno. Roho ambayo inalishwa kwa mkate wa uzima itakuwa na kila sehemu ya mfumo ukiwa umehuishwa na Roho wa Mungu. Testimonies for the Church Volume 6 kurasa 153. Kama katika roho hii kila siku tunajilisha neno, Yesu atalizidisha kama alivyofanya kwa mikate mitano, kiasi kwamba siyo sisi tu wenyewe ambao tutajazwa, lakini kwa njia ya juhudi zetu makutano pia watakula na kujazwa. Marko 6 mstari wa 35 hadi wa 44, Yohana 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Maana yake ni kwamba makutano nao wanafanya nini?
Wanajazwa.
Wanajazwa. Nao wakienda huko watakutana na ndugu zao watawajaza. Kwa mfano, yale makapu 12 yaliokotwa na akasema kisimwagike kitu chochote.
Tawajaza.
Maana yake toka hapo waliwapelekea chakula ndugu zao ambao hawakuja. Kwa hiyo sisi vile vile tukishajazwa tunatakiwa tuwapelekee watu chakula cha uzima. Sema kadri ambavyo Kristo alizidisha mikate mitano ya shayiri, kwa hiyo anazidisha mitume wake. Mnasikia jamani, mwisho wa wakati kutoka katika kabila 12 kwenda katika zidisho la 12 ambapo napata watakatifu 144,000, si ndio? Kwa sababu dunia imeshakuwa kubwa, ni tofauti na kipindi kile cha Yesu wakati yuko hapa duniani. Mkate wa uwepo wake, yani mkate wa uonyesho kwa hali halisi, humaanisha mkate wa uso au mkate wa uwepo kama inavyosemwa katika Smith Bible Dictionary. Kwa hiyo ni ule mkate ambao kupitia huo Mungu anaonekana, maana yake kwa njia ya kushiriki ambapo mwanadamu hufikia sura ya Mungu, kwamba kwa kutazama tunafanya nini? Tunabadilishwa. Kwa kusoma neno unabadilishwa. Yani Kristo anakuwa sehemu ya maisha yako na daima unamtafakari. Wakati inapofuata kwamba hatuwezi kufikiria mkate namna hiyo kama njia ya kulisha uzima wa mwili, lakini kama chakula cha kiroho, kama njia ya kufikia na kudumisha uzima ule ambao unajumuisha katika kuona uso wa Mungu. Mkate wa uonyesho ulielekeza kwa Kristo, mkate ulio hai ambaye daima yuko katika uwepo wa Mungu kwa ajili yetu. Patriarchs and Prophets ukurasa 354. Sasa kwa imani tunauona uso wake kupitia neno lake, lakini wakati kivuli kikifikia kitu halisi, ahadi ni tutaona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zetu. Ufunuo 22 mstari wa 4. Musa alijenga madhabahu na nguzo 12 kulingana na makabila 12 ya Israeli. 12 mara 12 144,000. Ulimwengu wa zamani ulihubiriwa kwa mitume 12. Ulimwengu mpya watakatifu 144,000. Anasema nguzo au ishara, Kutoka 24 mstari wa 3 hadi wa 8 hutupatia sisi ufunguo kwa manufaa ya nguzo. Baada ya Israeli kuwa ameahidi kwa kauli moja kutii maneno yote ya Bwana, ndipo Musa alisoma kwao kutoka katika kitabu yalipokuwa yameandikwa. Alichukua pamoja naye wawakilishi wachache na kwa dhati akathibitisha makubaliano kwa kujenga madhabahu na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli, Kutoka 24 mstari wa kwanza na wa 4.
Hii inaonyesha kwamba nguzo wakati mwingine huwakilisha watoto wa Mungu watiifu. Na sio jamani, katika Ufunuo 3:10 tunasoma, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. The Path to the Throne of God, The Sanctuary Service na Sarah Elizabeth Peck, ukurasa wa 46. Nguzo 12 huwakilisha watakatifu 144, yaani watakatifu 12,000 kutoka kila kabila, kila kabila 12. Ni watakatifu na pasipo wa. Ni watakatifu 144,000 wanaoingia hekaluni na wanafanywa nguzo au viongozi, makuhani wasaidizi katika hekalu. Kristo kwa dhahiri ni kuhani mkuu. Watakatifu 144,000 wanatofautishwa kutoka katika makutano makubwa na Ellen White wakati aliposema kwamba ni watakatifu 144,000 tu ndio wanaoruhusiwa kuingia katika hekalu la mlima Sayuni. Early Writings ukurasa wa 19. Kwa hiyo unaposikia 4, 12, 144 ina maana yake katika hesabu ya Biblia. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa hivi ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu au vitabu. Cha kwanza ni Badiliko la Kuupokea Utatu, shilingi 5,000 kwa rejareja, 2,500 ikiwa nachukua kwa jumla. Shirika la Kanisa la Mungu, hiki ni shilingi 6,000. Neno alifanyika mwili na ni shilingi 8,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shairi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili uweze kukata nini shauri, na vingine vimeingia leo asubuhi na vingine vinakuja. Tutachapa vipeperushi kwa wingi.
Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Napenda kutoa wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Hapo ndipo mwisho. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamee madeni yetu kama nasi tunavyowasamea wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu Futa mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.